Wanafunzi wa vyuo vikuu nchini wameaswa kujua afya zao kwa kupima mara kwa mara. Wito huo umetolewa na Gerald Kihwele, mratibu wa kitaifa wa masuala ya afya ya uzazi kwa vijana na jinsia kutoka Wizara ya Afya, alipozungumza wakati wa uzinduzi wa siku ya afya chuo cha St. John leo tarehe 9 Mei 2024 jijini Dodoma.
Naitwa Gerald Kihwele, nafanya kazi Wizara ya Afya, ni mratibu wa kitaifa wa masuala ya afya ya uzazi kwa vijana na jinsia. Tupo hapa St. John University kwenye uzinduzi wa Afya Club ya chuo ambayo inaitwa Sijuti Health Club. Msingi wa kuwa na hii klabu ni kuweza kuwawezesha wanafunzi walioko hapa St. John waweze kufikiwa na taarifa zaidi sahihi kuhusiana na masuala ya afya kwa ujumla, afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tunajua kwa sehemu kubwa wanafunzi walioko vyuo vikuu ni kama walikuwa wameachwa nyuma kidogo, tukiamini kuwa labda wao huko toka hadi wamefika chuo kikuu kuna namna ambao walipata fursa ya kuweza kupata hizo elimu, lakini ukweli hauko hivyo. Wanahitaji zaidi kuweza kufikiwa na hizi elimu, hasa tukiwa tunazingatia wakiwa chuo kikuu wanakuwa na uhuru zaidi. Wakiwa kwenye hizo level za chini walikuwa wako chini ya uangalizi wa wazazi wao. Kwenye vyuo na vyuo vikuu kunakuwa kuna angalau uhuru, kwa hiyo wanaweza kafanya maamuzi ambayo wasipokuwa well guided, wanaweza kafanya maamuzi ambayo yanaweza kawapelekea kuhatarisha uhai wao au afya za kwao. Kwa hiyo tunafikiri kuwa uwepo wa klabu kama hizi za afya kwenye vyuo unasaidia angalau kuweza kufikisha hizo elimu na wao waweze kutambua na kuweza kufanya maamuzi sahihi kulingana na elimu ambayo wameipata. Lakini tuna wadau ambao wameshiriki katika kuwezesha uwepo wa hii club, na tunaamini wataendelea kusupport kuifanya klabu iwe hai zaidi kwa kuisupport kwa resources, kwa kuisupport kwa material, kwa maana ya kuwezesha capacity building ili waweze kudeliver hizo huduma hasa za afya ya uzazi kwa vijana. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la msingi sana, na hasa kwa sababu imezingatia na imeendana na miongozo ambao sisi kama Wizara ya Afya tumetengeneza. Kuna mwongozo ambao wa kitaifa tunasema ni National Framework for Provision of SRH, HIV, STI and GBV in Higher and Tertiary Learning Institution. Huo mwongozo unatoa guidance kwa watoa huduma wote, kwa mashirika yote tunayoshirikiana hasa yanayojihusisha na utoaji wa huduma za afya ya uzazi, kuweza kufuata huo mwongozo na kuweza kuona ni kwa namna gani bora ya kuweza kutoa hizo huduma hasa katika maeneo ya vyuo vikuu. Wito wangu kwa wanafunzi, kwanza kutumia fursa ya uwepo wa klabu hii ya afya hapa chuoni kwao, lakini kwa wanafunzi wote niseme tu kuwa ni vyema kwenda kupima afya, kwenda kupima kujiona kuwa hali ya afya yako ikoje, kuangalia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tumeangalia kama kwenye maadhimisho ya mwaka jana mwezi wa 12, siku ya ukimwi duniani, wanatuambia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi inaonyesha ina waathiri zaidi vijana hasa wa miaka 15 hadi 24. Hasa ukianza kuangalia huo umri wa miaka 15 hadi 24, kwa sehemu kubwa wanakuwa wako kwenye sehemu za vyuo. Kwa hiyo lazima twende sehemu zetu za kutolea huduma, tupime, tucheki afya zetu. HIV, magonjwa ya ngono, kuna saratani ya mlango wa kizazi na magonjwa mengine hasa yale yasiyoambukiza, kupima wanasema mapigo ya moyo, BP, na vitu vingine, uzito na vitu vingine, kwa ajili ya kuweza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukazifanya afya zetu zikawa bora zaidi na tukajitambua.
Nao baadhi ya wanafunzi walikuwa na haya ya kueleza.
Naitwa Benedicta Mseko, ninasoma chuo kikuu cha St. John's, Bachelor Degree of Nursing, mwaka wa 3, na ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi kwa mwaka 2023 2024. Siku ya leo imekuwa ni siku njema kwetu, maana katika chuo chetu kikuu cha St. John's tunalo tukio kubwa linalojulikana kama Sijuti Afya Day. Ni tukio ambalo limeendelea pia na kuzindua Sijuti Afya Club ambayo imekuwa na chachu kubwa katikati ya wanafunzi.
Ni moja ya klabu ambayo tunatazamia itusaidie sisi kama wanafunzi. Ukizingatia ni kwamba tumekuwa na changamoto nyingi zinazohusiana na afya kama vile utoaji wa mimba kwa makundi madogo madogo, tuseme kuanzia umri wa miaka 18, 17, 20, yani kwa kifupi tunasema ni mimba zisizotarajiwa. Lakini pia tunajua kuna changamoto inayoitwa uzazi, afya ya uzazi. Kwenye afya ya uzazi inashughulika na masuala yote ya kumfanya kijana awe na huduma rafiki ya yeye kama kijana, lakini pia kwenye masuala mazima ya afya. Tunajua kupata mimba zisizotarajiwa, kwanza kama mwanafunzi zinaleta stress. Mwanafunzi anashindwa kujua afanye nini, maana hajaplani. Wakati mwingine baba wa mtoto anaweza akakataa ule ujauzito na kupelekea hata kutoa mimba. Kwa chuo chetu sina exactly data kusema kwamba wanafunzi wanafanya hilo tukio, lakini tu kama vijana tunajua hii ni huduma ambayo itasaidia sana wanafunzi wenzetu. Ukizingatia kutakuwa na huduma za family planning, itakuwa inahamasisha ni namna gani kijana ahakikishe anatumia afya ya uzazi wa mpango effectively kama inavyotakiwa.
Kwa majina naitwa Bahati Lazaro Manyanda, ni mwanafunzi wa kada ya pharmacy mwaka wa 3 degree. Kulingana na ushauri ambao tumepewa na mgeni rasmi kuhusu upimaji wa afya ya mara kwa mara, lakini hasa zaidi nikizungumzia kwenye upande wa klabu ambayo imeanzishwa ambayo ni Health Club. Hii ipo kwa ajili ya utoaji wa elimu pamoja na usimamizi wa kwamba afya ya mtu inakuwa katika namna ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo itakuwa inatoa elimu katika namna ambavyo mtu ataweza kuhakikisha kwamba anabaki kuwa ni mwenye afya njema, lakini pia kuhusu kupima mara kwa mara, hii itamfanya mtu kuweza kutambua hali yake ya kiafya ili kusudi aweze kuangalia namna ambavyo anaweza akaishi, aidha kama ni kubadilisha mwenendo wake wa maisha ili kusudi kurudisha mwili katika ubora wake, lakini pia kuongeza vitu katika maisha yake, katika ulaji na katika mambo mbalimbali ili kusudi kuhakikisha kwamba mwili wake unabaki kuwa katika hali ambayo ni nzuri zaidi.
Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Uhondo TV.